Ni kwamba tuweze kuangazia haya kutoka maeneo mengine. Ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wamekashifu serikali ya kitaifa kwa kuendeleza miradi ambayo wanasema inawakandamiza zaidi Wakenya. Wakiongozwa na naibu gavana kaunti ya Machakos, Daktari Francis Mwangangi, wamekashifu uwezeshaji unaoendelezwa na serikali ya Kenya Kwanza, hasa kwa wanabodaboda, wakibaini kuwa serikali inaendeleza biashara ya kujinufaisha kwa gharama ya wananchi. Kwa upande wake, aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos Nzioka Waita ameshtumu maovu yanayoendelezwa na serikali hasa katika utoaji wa haki kwa wananchi.
Kwa muda wa zaidi ya miezi 3 sasa, serikali ya Kenya Kwanza imeonekana kuendeleza uwezeshaji wa vijana, kina mama na wahudumu wa bodaboda. Ila baadhi ya viongozi wa upinzani wamekashifu uwezeshaji wa bodaboda, wakibaini kuwa serikali inaendeleza biashara ya kujinufaisha kwa gharama ya wananchi. Francis Mwangangi ni naibu gavana wa kaunti ya Machakos.
For you to get that motorcycle, you must deposit 5400 with KCB. Ukipata hiyo bodaboda, on a daily basis you must charge that bodaboda. And on a daily basis you are supposed to repay that bodaboda 180 shillings. And you are supposed to pay that bodaboda na miaka 2. When you calculate that money, wewe mtu ya bodaboda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost 4 times the cost of that motorcycle. What kind of empowerment? Tunaambiwa ni empowerment, lakini tunatengenezea wanaume mamilioni, mabilioni ya pesa.
Akitoa mfano wa wakili Kyalo Mbobu aliyeaga dunia kwa kuuawa baada ya kupigwa risasi, aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos Nzioka Waita ameshtumu maovu yanayoendelezwa na serikali hasa katika utoaji wa haki kwa wananchi, akisema bado mahakama hazijakuwa huru kutoa haki kwa Wakenya, hivyo kuangazia mbinu zisizo za kisheria kutafuta haki.
We seem to be solving our problems extrajudicially. We must be in a situation where law and order carries the day. We must provide rules. We must provide avenue for the judicial system and the legal system to work optimally so that people don't look to solve problems outside of legal frameworks.
Viongozi hao waliozungumza katika hafla tofauti wakiwataka wananchi kujiandikisha kama wapiga kura ili kuondoa mamlakani viongozi walioshindwa kuhudumia wananchi.
There is an opportunity for every Kenyan, young or old, who may not have registered as a voter, to register as a voter and to be in a position to exercise their democratic rights when the time comes. And I want to encourage them to use this democratic process as a means to express themselves.
Ukuja hapa uniambie nchi yoyote duniani inafanywa maendeleo na what we are doing currently. Calling delegations, 10,000 of them, each 10,000, that is 100 million. Na unaendelea hivyo, unaendelea.
Isaac Musyoka, Undugu TV.